Makachero wa idara ya upelelezi wameanza uchunguzi kubaini kilichosababisha mwanawe mbunge maalum David Ole Sankok kujipiga risasi nyumbani kwao hiyo jana. Maafisa hao wakiandikisha taarifa kutoka familia ya kijana huyo wa miaka 15, wakiwemo babake na dadake pamoja na wafanyikazi wa hoteli inayomilikiwa na mbunge huyo eneo la Narok. Chemutai Goin anatuanzishia taarifa zetu.
Familia ya mbunge maalum David Ole Sankok inaendelea kuomboleza kifo cha mwanao wa miaka 15 Memusi Sankok aliyejipiga risasi Jumatatu. Viongozi na majirani walifika nyumbani kwa mbunge huyu kuwaliwaza huku uchunguzi kubaini kisa hicho ukianza. Maafisa hao hii leo walikita kambi katika makao ya Sankok wakichukua taarifa kutoka kwa walioshirikiana na mwenda zake kabla ya tukio hilo la kushangaza. Uchunguzi wao ukitarajiwa kutathmini kilichosababisha kijana huyo wa kidato cha pili kujiua na je, aliweza kupata vipi funguo za sehemu ambako bunduki hiyo ilikuwa imewekwa. Dadake mkubwa Rosemary Sankok akieleza kutamaushwa kwao na matukio ya Jumatatu.
When the incident happened, I and my father were at Wosin. There were some CCTVs that were being installed. So he was going to help the guy know where to put the CCTVs. So me and my little brother, we were at Wosin. We went to pick fruits, and then on coming back, we bought some ice cream at the gate. There was someone who was vending ice cream. When we came in, so I gave the ice cream to my small brother. I told him to look for Memusi in the house because I was packing to go back to school. And then my brother went to that room. He saw what he saw. Then he came. He told me to come and see it myself. I asked him, what is it? He said, I can't tell you. You come and see it yourself. And then I went and saw, and then I told my mom.
Rosemary akisema kuwa walimwacha Memusi nyumbani akiwa peke yake kabla ya kumpata akiwa amekata roho.
We went for like 10 minutes. We went out for like 10 minutes. Coming back is when we saw that. We didn't hear anything. We were not there. We were not at their house.
Alikana madai kuwa Memusi alikuwa amezozana na babake kuhusu kudinda kwake kurejea shuleni kwa masomo ya sekondari, akisema babake alimzungumzia kwa upole.
Not beaten. He was being talked to. Alikuwa anaongeleshwa polepole. Hakupigiwa kelele, hakuchapwa.
Kwa sasa maandalizi ya mazishi yake yanaendelea.
Bado maafisa wa usalama wanaendelea kufanya uchunguzi wao. Na tunatarajia siku ya leo upasuaji wa mwili uendelee katika chumba cha kuhifadhi maiti pale Longisa, na kisha baada ya hiyo, kulingana na mpangilio, mwili usafirishwe Umash kule Nakuru.
Risala za rambirambi zinaendelea kutumwa kwa familia ya Sankok huku matokeo ya uchunguzi wa DCI ukitarajiwa kung'amua yaliyotendeka. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.